13. Luka Mtakatifu 13 kuanzia mstari wa 10. Luka Mtakatifu mstari wa kifungu cha 13 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipoona alimwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mguu juu yake, naye akanyoka mara hiyo hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu ameponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye akamnyesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasha afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. I think nafika hapo mpaka verse 17. Jina la Bwana na lipewe sifa. Siku ya leo ni ibada ya ukombozi. Kwa hivyo ujumbe unaendaga na siku yenyewe na majira yenyewe na kile Mungu anataka kufanya. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inasema kwamba ilikuwa siku ya Sabato na Yesu alikuwa anafundisha katika sinagogi. Kwa hivyo ndani ya siku ya Sabato, kila siku ya Sabato Yesu alikuwa anafundisha. Watu wengi wamesema Sabato yao ni Jumamosi, wengine ni Jumapili, wengine ni siku gani. Lakini sisi wenye tunamwabudu Bwana hatuna siku maalum ya kuabudu Bwana. Sisi humwabudu Mungu ndani ya mioyo yetu kila kuchao. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana Bwana wa Sabato ni Yesu ambaye tumembeba ndani mwetu. Kwa hivyo tukikutana Jumapili huwa tunakutana kama desturi, kama vile wengine wanavyokutana. Lakini ukweli ni kwamba Yesu tunamwabudu asubuhi, saa 6 jioni, hata na usiku. Kama wewe ni Mkristo halisi, utamwabudu Mungu wako kila kuchao. You are connected. Hata Yesu akirudi atakukuta ukiwa connected. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo Yesu alifanya mambo haya ndani ya sinagogi kila wakati, katika sinagogi mojawapo, kumaanisha kwamba alihudumu ndani ya sinagogi nyingi, si moja, nyingi. Hapo hapo Biblia inasema kwamba palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, 18 years. Mama amekuwa akija katika sinagogi, akija katika kuabudu siku ya Sabato, lakini alikuwa na hali ya udhaifu ndanini mwake. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna hali tumekuwa nazo aidha ndani ya mioyo, ndani ya maisha, ndani ya mambo mengi, lakini tukiwa bado tunakuja kuabudu. Hizo ndo hali Bwana anataka kuzitendea kazi siku ya leo, ya kwamba ni kweli haukosekani kanisani, ni kweli kwa kazi za Bwana hujakosekana, lakini kuna hali ya udhaifu inayoonekana ndani mwako. Watu wako na udhaifu wa rohoni, watu wako na udhaifu wa mwilini, watu wako na udhaifu hata kama kwa ndoa, wengine ni watoto. Ni kweli wazazi wao hawapungui kanisani, lakini kuna udhaifu unaonekana kwa masomo ya watoto. Kuna udhaifu unaonekana ndani ya nyumba yako. Kuna udhaifu unaonekana hata ndani ya biashara yako. Udhaifu hata ndani ya huduma kama hii inaweza kuwa ni kweli inatajika, lakini kukaonekana udhaifu. Leo naomba Mungu atembelee kila pepo la udhaifu, Na till now in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo mama huyu alikuwa anakuja kwa ibada kila Jumapili, lakini Yesu alipokuwa present pale, uwepo wa Mungu ndani ya ibada ni wa muhimu sana. Yesu ndani ya hiyo sinagogi alipatikana hiyo siku, maana alitembelea masinagogi. Kuwa kwa uwepo wa Yesu ndani ya siku ile ama ndani ya sinagogi ile ulimaanisha kitu. Ndio maana hata ndani ya nyumba ya Bwana ibada bila uwepo wa Mungu si ya muhimu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama tunasifu sana na Yesu hayuko hapo ama Mungu hayuko, twafanya kazi ya bure. Maana bado watu wanatoka na hali zao. Ndio maana Wakristo tumeenda tukazoeleka hata kwa watu wa ulimwengu, maana wametuona kama watu wa kawaida. Lakini leo ninaita Yesu aje katika maisha yako, na ikiwa uko kawaida umekuwa udhaifu wako, Yesu akaung'oe katika jina la Bwana Yesu. Biblia inasema ya kwamba ni kweli baba huyu alipatikana katika Sabato, alipatikana katika ibada. Maybe alikuwa kwa praise and worship team, lakini kuna karoho ka udhaifu kalionekana ndani yake. Wakubwa wale walikuwa pale, wana wa dini, wale ambao wanafuata sheria, hawakuwa na macho ya kuona udhaifu ambao ulikuwa ndani ya huu mwanamke. Ndio maana nimeimba wimbo ametuona, kwa sababu udhaifu ulio nao wangekawa mimi nisiuone, lakini Mungu anauona. Haleluya, jina la Bwana na liinuliwe. Kama unataka Mungu aone udhaifu wako, sema amen. Maana ndani ya jioni leo Bwana anaenda kutembelea mtu mahali hapa, na kila udhaifu unaenda kung'oka katika jina la Bwana Yesu. Naitisha uwepo wa Bwana mahali hapa, ukazidi na kila roho za udhaifu Bwana akaweze kuzisakanya. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inasema kwamba mama huyu alikuwa na hiyo hali kwa muda wa miaka 18. Kumbuka, kila Jumapili alikuwa anakuja kanisani. Biblia inasema kwamba naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Nataka kuongea kuhusu kupindana, Kidawida kurusanya. Haleluya, kurusanya. Hey, eko kwa nyumba mwana to, lakini geko malago ye kurusanya. Reko maza rizurusanyiro. Eh? Hey, bila Yesu iromaza ndio marikafunguka. Yesu ekeri nurusanya urasanywa. Hebu niongeze Kitaita, urasanywa iromaza. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana mama huyu alikuja siku ya Jumapili, kila wakati anapatikana mbele ya sinagogi, lakini shida ni kwamba Yesu hakuwa mahali pale aone shida yake. Ile siku Yesu aliingia ndani ya ile sinagogi, alianza kutambua ya kwamba mama huyu ni kweli yuko active kwa kutoa, mama huyu ni kweli katika kila hali anafanya kwa uhodari wake, lakini kuna udhaifu, na si udhaifu tu, kuna kupindana. Sijui umepindana wapi. Jina la Bwana na liinuliwe. Nataka kuongea kuhusu kupindana. Hey, kama maisha yako hayaendi vizuri, hizo ni hali za kupindana. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama unafanya kazi na ulipo mshahara kulingana na vile ulielewana na tajiri, huko ni kupindana. Ingine tena, kama unaenda kanisani na hujaokoka, umepindana. Yeah. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama tuko ndani ya huduma na tuone upendo wa Kristo, hapo kuna kupindana. Ndani ya kila huduma lazima tumwone Bwana, maana madhabahu haya yanaitanishwa na Mungu aliye hai. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama unatoka kanisani bado kuna roho ya masengenyo, labda umepindana. Haleluya, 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 haleluya.
Sema amen. Maana leo lazima vurusanyo Bwana uviji. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana Yesu hakuwacha ule mama akiwa amepindana, alimwona na hali zake. Alipomtazama Bwana akanyosha mkono, akamnyosha mkono, akanenea ile roho ya udhaifu na ikamtoka yule mama. Na baada ya ile roho kumtoka yule mama, Yesu tena akasema kwamba roho ya kupindana ikang'oke ndani ya mama na mama akanyooka. Tunataka Mungu atunyoroshe njia zetu za maisha. Haleluya! Roho ya kupindana pindana leo lazima inashindwa katika jina la Bwana Yesu. Kama mtoto wako alikuwa anafanya vyema shuleni na sasa hivi unaona ameanguka, kuna kitu kinapindwa katika ulimwengu wa roho. Sijui mnajua kupindwa. Wengine hata ni masinde amepindwa kabisa. Kuna hii kupindwa. Sasa hii yenye naongelea si hii, hii ya kurusanya. Amen. Kuna watu wa zamani walikuwa wananiambia tulienda mahali kwa choka la rusanya. Watu wengi wako na hivyo wanagora choka la rusanya. Hilo ni pepo. Leo nataka kukuambia maana yake. Haleluya. Hivyo ni vifungo vya hali ya juu sana. Na kwa sababu siku ya Wednesday na dili na vifungo vya kila aina, Bwana ndo ameona siku ya leo atuletee vile vifungo vyenye hatuvioni, lakini uko kwa hali ya sintofahamu, wajiuliza mbona hili na hili linakuwa hivi? Ni kwa sababu ya vurusanyo. Hatafuririka rusanya kale mwakwizigana ulikuwa irika huko. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini ainuliwe Yesu, maana mahali kwenye uwepo wake virusanyo ndio vikaia. Mahali kwenye kuna uwepo wa Bwana hakuna virusanyo. Haleluya. Bwana anang'oa kila kupindana kwa kila aina. Kama umepandwa ufahamu, kama ufahamu wako umepindwa. Unajua kuna watu wamepindwa ufahamu. Huwezi fikiria kama mwanadamu wa kawaida. Shetani amekuja akachukua ufahamu wako, unakaa tu uko uko kukwaeni nabona burung'anya ukwaeni, lakini magesho ganginde hiko labda kwende kwa mundu kuneke mbeu ya magesho, lakini sena ukakuneka mbeu ya magesho amkwa kuchongoni kwa pindana, bado hiyo haikusaidii. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu alipoona mama yule akajua ya kwamba huyu mama ndani mwake yuko na roho ya udhaifu, na pamoja na kuwa na udhaifu, huo udhaifu umemfanya akapindana katika mgongo wake, hawezi akaunyosha, hawezi akanyoka, maana mgongo wake umepindana. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akanenea ile roho ya udhaifu, na ilipotoka ndani ya yule mwanamke, nataka kukwambia kwamba kitu cha kwanza Yesu anachotaja ni kwamba huyu mwanamke alikuwa na uzao wa Ibrahimu. Wewe uliye hapa mwenye umemwamini Yesu Kristo, nataka kukwambia wewe ni wa uzao wa Ibrahimu, na kwa sababu hiyo hakuna sababu ya wewe kukaa na roho ya kupindana katika maisha yako. Maana kama wewe ni uzao wa Ibrahimu, wewe unaitwanishwa kwa jina la Bwana Mungu, unaitwanishwa kwa jina lenye uwezo, unaitwanishwa kwa jina la huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ni kazi ya mikono yake. Lazima roho ya kupindana ikaweze kusarenda na wewe ukanyoke na ukaweze kutembea. Biblia inasema kwamba watu walimwona mama yule akiwa amesimama anatembea upright, wengi wakaanza kushangaa, hata wakuu wa sinagogi wakaanza kuuliza, je, ni kwa nini huyu mama ameponywa siku ya Sabato? Jina la Bwana na liinuliwe. Najua kwamba wakati Mungu anaonyesha maisha yako, ananyosha mahali ambapo kumepindana, kuna wengi ambao hawatapenda, wengi watajiuliza ni kwa nini mtoto fulani ameenda kusoma shule ile. Wengine watauliza ni nani amemwingiza yule dada kwa kazi ile. Wengine watauliza ni nani amemweka yule baba kwa mchungaji. Wengine wataulizana Nitumie neno mapito. Huyu alinyoshwa mgongo, lakini sisi Bwana ananyosha hali zetu zingine tulizo nazo. Najua ni kweli huna hali ya mgongoni, lakini ninapokutazama na katika ulimwengu wa roho kuna mambo yamepindana. Haleluya! Bwana yuko mahali hapa kunyosha mapito ya mtu. Bora ndani mwako uko na imani, maana kenye Yesu alitazama ndani ya yule mwanamke ni imani. Mama huyu anatamkwa ya kwamba alikuwa wa uzao wa Ibrahimu. Mimi na wewe ni wa uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo itakuwa ni hatia kama tutatembea na mapindo wakati sisi ni wa uzao wa Ibrahimu. Sema haleluya, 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 haleluya. Naachilia nguvu yako Jehova, kila mahali ambapo kumepindana ndani ya maisha yetu Jehova, ndani ya huduma hii Bwana, ndani ya watoto wetu, ndani ya ndoa zetu, kwa mabwana zetu, kwa mabibi zetu, Baba, kila Jehova mapindano yakaanze kunyooka sasa, bali afya za mwilini zimepindana. Baba, ataanzisha uaminifu wako Baba, ukaweze kuponya sasa katika jina la Bwana Yesu. Hey, nguvu ya Bwana ikatembea mahali hapa ndani ya jioni leo. Labda uko ndani ya biashara na huoni pesa. Kuna watu hawaoni pesa ndani ya biashara yao, wengine hata zikifika mkononi zinatoweka pasipo kujielewa. Ni kwa sababu kuna hali zimepindana ndani ya maisha yako. Yesu yuko hapa ndani ya jioni leo, ananena na mtu aliyepindana kama yule mwanamke. Yesu ananena na hali ambazo zimepindana ndani mwetu. Yesu ananena na mtu ambaye kiroho chake kimepindana. Yesu ananena na mtu ambaye jirani yake amepindana. Yesu ananena na mtu ambaye mambo yake yamepindana. Ukijaribu kuzunguka haupati ajira, mambo yako yamepindana. Yesu ameshuka ndani ya jioni leo kunyosha kila hali ambazo zimepindana katika maisha yetu. Haijalishi ni nani amesababisha, haijalishi ni nani. Haleluya. Hapo mahali sijaona Yesu akisema kwamba mwanamke wewe, kupindana kwako ni nani amesababisha? Hakuna sababu maalum kwa kupindana kwa huyu mwanamke. Kwa hivyo kuna hali ambazo tunapitia, lakini hakuna sababu, bali sababu yenye Mungu anaruhusu ni kwa sababu utukufu wake ukaweze na kuonekana. Haleluya! Mungu anataka utukufu wake ukaonekane ndani ya mtu. Hivyo kila hali za kupindana zianze kunyooka sasa. Baba, naachilia uwezo wako. Baba, naachilia nguvu zako. Baba, naachilia mamlaka yako. Baba, naachilia roho wako. Mahali hali zimepindana, anza kusawazisha, anza kusawazisha katika jina lako takatifu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwanza kuna kitu nakipenda hapo. Yesu akasema kwamba mara hiyo hiyo kuna instant miracles. Jina la Bwana na liinuliwe. Hizo hazingoji kesho. Haleluya. Naomba Bwana achilie upako wa instant miracles, ya kwamba unaamini na inakuwa. Bora unaamini inakuwa katika jina la Bwana Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliponena juu ya ule udhaifu, mara hiyo hiyo yule mwanamke alinyoka mgongo akaanza kutembea upright. Jina la Bwana na liinuliwe. Ungekuwa una tap in the spirit, ningekuwa nishaona watu wakitembea hapa upright, kumaanisha kwamba maisha yako hautatembea ukiwa umeinama tena. Ndani ya maisha yako hautatembea ukiwa umefungwa. Ndani Cannot tap it. Kuna upako ambao si wa kawaida. Rabo shaka na mazaka rabo. Maana Yesu anasema ya kwamba mara hiyo hiyo, haikuambiwa ni baadaye. Kuna mambo tunaombeana tukiombeana na veseri ya Mulungu, lakini hii ya huyu mama ndikoge veseri ya Mulungu. Haleluya! Yesu anasema mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo, nasema mara hiyo hiyo, nasema mara hiyo hiyo, mambo yakaanza kupangana mara hiyo hiyo, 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 kwa ni mara hiyo hiyo. Sijui kama you are tapping the anointing ya mara hiyo hiyo. Mengine tunaweza sema kesho, lakini hapa Yesu alinena na mara hiyo hiyo. Jina la Bwana na lipewe sifa. That is the now anointing that is working now, ya kwamba mara hiyo hiyo, huo ndio upako unaofanya kazi sasa, mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo. Haleluya! Anza kuamini Mungu kwanza sasa. Mama yule alipomwamini Mungu mara hiyo hiyo, hata wakuu wa sinagogi wakashangaa, wakaanza kumuuliza Yesu, mbona unaponya mama huyu siku ya Sabato? Maana alishangazwa na mbingu. Kuna wakati mbingu hushangaza watu wapendwa, kuna wakati Mungu hushangaza watu, kuna wakati Mungu hupindua mambo mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo. Nasema mara hiyo hiyo, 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 mara hiyo hiyo. Unless huelewi kile ninanena. Haleluya! Mara hiyo hiyo mama alikuwa anatembea akijikokota, mgongo umepindana, lakini Yesu aliponena jambo, Biblia inasema mara hiyo hiyo walimwona akitembea. Nasema mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo hiyo, Mungu anabadilisha hali mara hiyo hiyo. Nasema mara hiyo hiyo, nasema mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo. Watu walishangaa wakimwona anatembea upright. Haleluya! Kuna mahali umepindana, lakini nataka kukuamini, kuamini Mungu ya kwamba ndani ya jioni ya leo mara hiyo hiyo, kama Yesu anavyosema, anointing ya kiungu ishuke mahali hapa, nguvu na upako na mamlaka ukashuke mahali hapa. Haleluya! Kila vitu vianze kupangana katika jina la Bwana Yesu. Miujiza ianze kutendeka mahali ambapo maisha yako yamepindana. Bwana aanze kunyosha katika jina la Yesu. Natembea katika dari ya mtu, natembea ndani ya dari ya mtu, mahali vitu vimepindwa katika anga, ya kwamba unapolala ni kama haulali, unalala ukiwa half dead. Kuna mambo yanafanyika katika Wajua kweli ni kwamba kama tuko na roho za madeni, kama tunadaiwa, kama tunadai na hatulipi, hizo ni hali za kupindana. Lakini mara hiyo hiyo, Baba, natuma ishara yako ya mbinguni kwa ajili ya mifuko za watu wako Bwana, mahali wanadaiwa na mahali ambapo wanadai, neema yako spesheli ikashuke mahali ambapo kumepindana hata kwa mifuko zao. Baba, washuka, tembea ndani ya jioni ya leo. Baba, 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 tembea ndani ya jioni ya leo kwa ajili ya anga ya kila mmoja Bwana, ukamtendee Jehova Jire, maana wewe ni Mungu mwaminifu, umejaa nguvu na uwezo, umejaa mamlaka. Kuna pointi inanifurahisha ya kwamba Yesu hakuuliza wakuu wa sinagogi, nimnyoshe huyu mama mgongo ama nisimnyoshe. Napenda mamlaka ya kiungu, napenda uwezo wa kiungu ya kwamba Mungu hutenda vile apendezavyo. Ndio maana Ayubu aliporegeshewa watoto wake akasema kwamba hakika Mungu, makusudi yako hayazululiki. Kumbe Bwana unaweza kutenda kila jambo. Ndani ya jioni ya leo ninaleta kwenu Mungu ambaye anaweza kutenda kila jambo, Mungu ambaye anaweza kupindua meza za wachawi, Mungu ambaye anaweza kupasua makaburi, Mungu ambaye anapasua majeneza, Mungu ambaye ananyosha migongo iliyopinduka pinduka. Haleluya! Huyo Mungu aliye hai ndio namleta mbele zenu ndani ya jioni ya leo, ya kwamba mkuu wa sinagogi hangeweza kusimamisha mama huyu kutetewa na Yesu. Hakuna mtu anaweza kusimamisha wewe kuinuliwa na Bwana. Hakuna mtu anaweza simamisha wewe kubarikiwa na Bwana. Rabo shaka na masaka na masaa. Haijalishi ni nani amesimama kinyume chako, haijalishi ni nani amesimama mbele yako, hawezi kazuia kunyoka kwa maisha yako ndani ya jioni ya leo. Maana Yesu alinena, nikawa mara hiyo hiyo mambo yakafanyika. Ni kweli kulikuwa na watu ambao walikuwa kinyume cha yule mwanamke, lakini hawangeweza kuzuia. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Hakuna mtu anaweza zuia upenyo wako. Hakuna mtu anaweza zuia upenyo wako. Haleluya! Hakuna mtu, hakuna, nasema hakuna atakayezuia, maana Yesu ana jibu la mwisho, naye ni jibu hakika. Haleluya! Tunapomkimbilia ananena, tunapomkimbilia anatenda, maana yeye amekuona katika hali ulizo nazo, anaona mateso yako, anaona manung'uniko yako, anaona udhaifu wako. Aliona udhaifu wa yule mama na Yesu akatenda jambo. Uzuri wa Bwana Yesu, hakuoni na shida akakuacha jinsi ulivyo, lazima anadili na hiyo shida. Tena mara hiyo hiyo, Yesu tembea ndani ya nyumba za watu, hali ambazo unaziona. Bwana Yesu tembea sasa, ondoa Bwana kila mapindo, ondoa Bwana kila udhaifu. Haleluya. Nikawa ndani ya jioni leo, sijui udhaifu wako, sijui hali unayopitia, lakini kuwa mbele za Bwana mahali hapa, kuwa katika arena ya kiungu inamaanisha kwamba umekuja ili Bwana aone hali unazopitia. Nami inanitia moyo ya kwamba si huyu mama alienda kumwambia Yesu ya kwamba tazama niko na udhaifu. Si huyu mama alimwambia Yesu ya kwamba tazama nimepindana mgongo. Yesu alipoingia katika sinagogi, macho yake yalifunguka kuona yule mama. Naomba ndani ya jioni leo macho ya Bwana yafunguke ya kutazama wewe. Haleluya! Bwana kutazame na jicho la huruma. Anapokutazama na jicho la huruma, hali za kupindana anazinyoosha, kila udhaifu Simame kwa miguu. Thank you, Jesus. Yesu yuko hapa. Ndikawa hutaniambia hali ambayo unapitia, lakini Yesu anaona mahali ambapo umepindana. Wewe ukivaa vizuri watu wanaona fulani anaenda kanisani, lakini Yesu anapokutazama kwa mtazamo wa ndani anaona udhaifu na kupindana. Ndani ya jioni ya leo hakuna roho ya kupindana itabaki mahali hapa. Yesu anaenda kutembea. Rabosai, naomba mrejeshe viti nyuma. Yesu anaenda kutembea na anointing ambayo Bwana ameachilia mahali hapa. Nataka kusema kwamba inatosha. Raboshaka na Musaka. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Sikiliza dunia, wewe si wangu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Na uambie wachawi wasikilize ya kwamba wewe si wao. Hata shetani ajue ya kwamba wewe si wa shetani. Wewe ni mwana wa Mungu, unaitanishwa kwa jina la Ibrahimu ya kwamba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Naomba tusonge hapa.